Tulionayo katika Amka na BBC leo asubuhi. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga wa chama cha Orange Democratic Movement ODM leo anatarajiwa kuzindua rasmi azma yake ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron asema kuimarisha udhibiti wa mipaka ya Umoja wa Ulaya ni miongoni mwa vipaumbele vikuu katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Leo tunamwangazia mwanaspoti chipukizi kutoka Namibia Christine Mboma ambaye ni miongoni mwa wanamichezo walioteuliwa katika tuzo ya BBC ya mwanamichezo bora wa mwaka barani Afrika. Na kwa kutamatisha makala yetu maalum kuhusu maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, tunaangazia wimbo wa kundi la watoto halaiki wa shule za msingi nchini Tanzania. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Karo. Mjumbe maalum wa Marekani kwa Iran amesema Washington sasa ipo tayari kwa mazungumzo ya moja kwa moja na Tehran kuhusu mpango wake wa nyuklia. Akiongea katika televisheni ya Al Jazeera, Robert Malley amesema hatua hiyo ni suluhisho bora kwa suala hilo lenye utata. Hadi sasa kumekuwa na maendeleo madogo katika mazungumzo kati ya Iran na mataifa yenye nguvu ya Magharibi, China na Urusi, ambayo yalianza tena jana Alhamisi. Akizungumza na BBC, Malley amewahimiza wapatanishi wa Iran kukubali ombi la kuzungumza moja kwa moja na Wamarekani.
If they come back here with a constructive spirit, you'll find
Ikiwa watarudi hapa wakiwa na ari ya kujenga, nadhani hata kwa upande wa Marekani watapata mtazamo sawa wa kujenga.
constructive. They want to
Ikiwa wana nia kwa dhati juu ya kurudi kwa pande zote kwa kufuata JCPOA, basi na sisi tunapaswa kufanya hivyo haraka.
to return so are we, and should be able to so are we, should be able to
Lakini inategemea jinsi wanavyoona mambo na jinsi wanataka kushughulikia mazungumzo haya huko Vienna.
and how and how they want to address this talks in Vienna.
Shinikizo inazidi kuongezeka kwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson, huku kukiwa na hasira ya umma juu ya vizuizi vipya vilivyowekwa vya COVID. Baadhi ya wabunge kutoka chama tawala cha Conservative wanasema watapiga kura dhidi ya sheria hizo mpya wiki ijayo. Wakati huo huo, baadhi ya wafanyabiashara kama vile kampuni ya uhasibu ya PricewaterhouseCoopers wanasema hawatatekeleza kikamilifu agizo la kufanya kazi wakiwa nyumbani. Johnson pia anakabiliwa na uchunguzi upya kuhusu ukarabati wa jumba lake la ghorofa baada ya uchunguzi kubaini dosari katika ushahidi alioutoa. Watu wenye silaha katika jimbo la Niger nchini Nigeria wameua kwa risasi waumini 16 waliokuwa kwenye msikiti mmoja. Shambulio hilo lilitokea katika kijiji cha Bahari, eneo la Mashegu. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Katibu wa serikali ya jimbo la Niger Ahmed Ibrahim Matane ameiambia BBC kwamba washambuliaji hao waliwafyatulia risasi waumini wa Kiislamu wakati wa swala ya alfajiri siku ya Jumatano. Ameongeza kuwa wapiganaji hao waliokuwa wakiendesha pikipiki pia walimpiga risasi na kumuua mtu mwingine mmoja barabarani walipokuwa wakitoka nje. Katika jimbo jirani la Katsina, kundi jingine la watu wenye silaha wamempiga risasi afisa mkuu wa serikali katika makazi yake katika mji mkuu wa jimbo hilo.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu imesema itamfikisha mahakamani kiongozi wa kundi la waasi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati ambaye alikabidhiwa kwa mahakama hiyo mwanzoni mwa mwaka. Mahakama ya ICC inamtuhumu Muhammad Said Abdel Kani kwa kufanya uhalifu mbalimbali mwaka 2013, ikiwa ni pamoja na kuteswa na kufungwa jela. ICC inadai kuwa waathiriwa wake walikuwa wafuasi wa rais wa zamani Francois Bozize ambao walishambuliwa na waasi wa Seleka wakiongozwa na Said Abdel. Na maafisa wa usalama nchini Burkina Faso wanasema kuwa takriban wanachama 13 wa wanamgambo wa kiraia wameuawa katika shambulio lililotokea kaskazini mwa nchi hiyo. Kikosi cha kujitolea kiliundwa miaka 3 iliyopita katika juhudi za kukomesha ghasia za Kiislamu kuenea. Hii ni BBC.
Msomaji wa habari ni Fatma Abdalla. Karibu tena msikilizaji katika matangazo ya Amka na BBC yanayopatikana kupitia FM radio shirika mbalimbali Afrika Mashariki na Kati. Aidha, yanapatikana moja kwa moja katika mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Caro Robi. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga wa chama cha Orange Democratic Movement ODM ambaye kwa sasa ni mshirika wa karibu wa Rais Uhuru Kenyatta leo anatarajiwa kuzindua rasmi azma yake ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwaka ujao. Maelfu ya wafuasi wa chama cha ODM na washirika wao watafurika katika uwanja huo wa michezo wa Kasarani ili kushuhudia tukio hilo. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Raila Odinga ambaye anatarajiwa kuwania kiti cha urais kwa mara ya tano leo atazindua rasmi mpango wake wa kuwania kiti cha urais katika hafla iliyopewa jina la Azimio la Umoja.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, chama tawala kimegawanyika, huku mrengo mmoja unaoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ukionekana kumuunga mkono kiongozi huyu wa upinzani, nalo kundi lingine linaloongozwa na makamu wa Rais William Ruto likiwa kwenye kundi lingine ambalo limetangaza kuwa litamsimamisha Bwana Ruto kama mgombea wake wa kiti cha urais kupitia chama kipya cha United Democratic Movement UDA. Hafla hii inajiri wakati ambapo pia ndani ya chama cha ODM kuna mpasuko, huku mwanasiasa mwingine ambaye ametangaza azma yake ya kuwania kiti cha urais kupitia chama hicho cha ODM, Jimmy Wanjigi, akionekana kufungiwa milango, hasa baada ya wabunge wengi na wanasiasa wa chama cha ODM na washirika wao wa chama tawala cha Jubilee wakitangaza waziwazi kuwa Bwana Odinga ndiye atakayepeperusha bendera ya muungano wao mpya wa kisiasa. Awali kulikuwa na fununu kuwa vinara wa vyama vya upinzani vya Ford Kenya, Amani National Congress, ODM Kenya na chama cha KANU watahudhuria hafla hiyo, lakini viongozi hao wote kupitia mitandao yao ya kijamii wamesema kuwa hawatahudhuria hafla hiyo, na hivyo kudidimiza matumaini kuwa viongozi hao wanne wangeliunda muungano wa pamoja wa kisiasa na Bwana Odinga kabla ya uchaguzi mkuu. Ripoti zinasema kuwa viongozi kadhaa kutoka mataifa kadhaa barani Afrika wamealikwa kushiriki katika sherehe hizo za kumtangaza Bwana Odinga kama mgombea rasmi wa kiti cha urais kupitia chama chake cha ODM. Odinga sasa atapambana na wanasiasa wengine akiwemo makamu wa rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao, uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza rais wa nchi atakuwa akimuunga mkono mgombea wa upinzani badala ya naibu wake kumrithi katika ikulu.
Ni ripoti yake Robert Kiptoo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kuimarisha udhibiti wa mipaka ya Umoja wa Ulaya ni miongoni mwa vipaumbele vikuu katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Akiainisha mpango wa ofisi yake Rais Macron amesema mzozo wa wahamiaji katika mpaka wa mashariki mwa Ulaya unadhihirisha kuwa kuna haja ya kuchukuliwa hatua.
Le premier axe de cette présidence, c'est cette Europe plus souveraine.
Mada ya kwanza ya urais huu ni zaidi ya Ulaya yenye mamlaka kamili.
L'Europe souveraine, c'est d'abord, c'est pour moi le premier aspect, une Europe capable de maîtriser ses frontières.
Ulaya iliyo huru kwangu kwanza ina suala muhimu la kuwa na uwezo wa kudhibiti mipaka yake muda wote. Tumeona tena katika majuma kadhaa yaliyopita migogoro iliyotukumba katika mipaka ya mashariki mwa Ulaya, katika mpaka wa Lithuania na Latvia kuanzia mwishoni mwa majira ya joto na baadaye katika mpaka wa Poland.
Ces dernières semaines nous l'ont encore montré à travers la crise que nous avons vécue à la frontière orientale de l'Europe. Dès la fin de l'été, à la frontière lituanienne et lettonne, puis à la frontière polonaise. Lituanienne et lettonne, puis à la frontière polonaise.
Amependekeza kutengwa kwa rasilimali zaidi za kuimarisha ulinzi mipakani na kufanyia mageuzi makubaliano ya kuwa na visa inayoruhusu watu kuingia nchi moja hadi nyingine nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya ijulikanayo Schengen.
Souhaitons porter la création d'un mécanisme de soutien d'urgence aux frontières en cas de crise.
Tunatamani kuweka mfumo wa usaidizi wa dharura mipakani wakati wa mgogoro.
Quand un État membre doit soudainement faire face à une crise qui exige de renforcer le contrôle aux frontières extérieures de notre Union, comme nous l'avons vécu encore une fois récemment, il doit pouvoir compter sur l'appui de Frontex, agence commune dont c'est la vocation, mais également le renfort solidaire des États membres en policiers, gendarmes comme en matériel.
Wakati nchi mwanachama anapokumbwa na mgogoro ghafla unaohitaji kuzingatia umadhubuti wa mipaka ya nje ya umoja wetu, kama ilivyodhihirika tena hivi karibuni, ni muhimu kuwa na uwezo wa kushughulikia hali hiyo kwa pamoja, lakini pia kuunganisha nguvu za nchi wanachama kwa maana ya maafisa wa polisi na nyenzo.
Mais également le renfort solidaire des États membres en policiers, gendarmes comme en matériel.
Maafisa katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Nigeria la Borno wamepiga marufuku usambazaji wa chakula kwa maelfu ya watu walioyakimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya waasi. Lengo la marufuku hiyo, wanasema, ni kuwasaidia waathiriwa hao wa machafuko kujitegemea, lakini wengi katika eneo hilo wana wasiwasi kuwa hilo litasababisha utapia mlo. Ripoti ya mhariri wa BBC wa Afrika Will Rose inasomwa na Omar Mkambara.
Miaka mingi ya vita vya jihadi kaskazini mashariki mwa Nigeria vimewalazimisha zaidi ya watu milioni 2 kukimbia makazi yao. Mamlaka zimekuwa zikijaribu kufunga kambi za maelfu ya watu waliopewa makazi mapya katika miji na vijiji katika jimbo la Borno. Wakazi hao wapya wanahitaji kupewa misaada ya kifedha ili kuweza kusaidia kujenga upya maisha yao. Lakini gavana wa jimbo hilo la Borno, Babagana Zulum, amepiga marufuku mashirika yote ya kibinadamu kutoa chakula kwa wale wote waliohamishiwa kwenye maeneo hayo. Hatua hiyo ya kuwanyima misaada inalenga kuwataka wajitegemee zaidi, lakini tatizo, sehemu kubwa za kaskazini mashariki mwa Nigeria bado hazina usalama wa kutosha. Hivyo kufanya shughuli za kilimo bado ni hatari sana, kwa sababu maeneo mengi bado hayako salama. Na baadhi ya wafanyakazi wa kutoa misaada wanasema misaada kwa binadamu bado ni muhimu kwenye maeneo hayo.
Naam, ni ripoti yake Omari Mkambara, na tunaendelea kuwafahamu wanamichezo walioteuliwa katika tuzo ya BBC ya mwanamichezo bora wa mwaka barani Afrika. Hii leo akiangaziwa mwanaspoti chipukizi kutoka Namibia Christine Mboma ambaye tayari amevunja rekodi akiwa na umri wa miaka 18. Utotoni binti huyo alikabiliana na hali ngumu kimaisha. Kwanza mamake mzazi alifariki akiwa na miaka 13 na fani yake ya riadha ilipoanza kuinuka tu balaa jingine likamfuata, akafungiwa kushiriki mbio za mita 400 na shirikisho la riadha duniani kwa sababu ya viwango vya juu vya homoni vya testosterone. Lakini kiunzi hicho alikivuka na kuweka historia katika Olimpiki. Celestine Karone anaeleza zaidi.
I never dreamed.
Sikuwahi kufikiria nitashiriki michezo ya Olimpiki, achia mbali kushinda medali ya fedha, na najivunia matunda ya bidii yangu.
Now I got a silver. So proud of myself.
Akiwa na umri wa miaka 18, Christine Mboma alisimama jukwani katika michezo ya Olimpiki. Alielekeza nguvu nyingi kwenye riadha akiwa na miaka 15, muda ambao alipata viatu vyake vya kwanza vya kukimbia. Hii ni miaka miwili baada ya mkasa mkubwa kumtokea.
I grew up with a single mom
Nilikuwa bila baba. Mamangu alifariki nikiwa na umri wa miaka 13 na niliishi na mjomba pamoja na bibi yangu.
and my grandmother. It was tough life.
Mambo yalibadilika na maisha hayakuwa rahisi. Watu hawakunipenda kwa sababu nilikuwa yatima.
Everything changed. People didn't like I lost so much friends.
Marafiki wengi walinitoroka. Nilikuwa na maisha magumu na mawazo tele nikimwaza mamangu.
Some people didn't like me because I was orphan.
Mboma alijikita kwenye riadha. Uwezo wake wa kukimbia mbio za mita 400 kwa muda mchache ulizua gumzo duniani mwezi Juni. Hata hivyo, mnamo Julai aligundua shirikisho la riadha lilimfunga kushiriki mbio za mita 400 kwa kupatikana na kiwango cha juu cha homoni za testosterone.
Sikufurahi kwa kweli, haikuwa habari nzuri kwangu.
We didn't talk about
Hatukuzungumzia swala hilo sana. Mimi na kocha wangu tulijikita katika kujiandaa kwa ajili ya mbio za mita 200.
Bidii yake ilizaa matunda kwani alifanikiwa kushinda medali ya fedha kule Tokyo na akawa mwanamke wa kwanza kutoka Namibia kushinda medali katika michezo ya Olimpiki.
Is this real?
Ilikuwa kama ndoto kwangu. Nililengwa lengwa na machozi nilipochukua medali na kuiweka shingoni mwangu. Nilihisi kulia. Medali ile ya fedha ni ya mamangu.
For my mom,
Mwezi huo mwishoni alishinda taji la dunia la mita 200 kwa vijana wasiozidi miaka 20 na vile vile akashinda mbio za Diamond League mita 200 mnamo mwezi Septemba. Je, ana mipango gani binti huyu?
my aim is
Mpango wangu ni kuimarisha muda ninaotumia kukimbia, kisha tutaona kitakachotokea kule mbele. Wacha tusalie na swala hilo hilo la michezo, na sasa moja kwa moja hadi Dar es Salaam kwa Omari Mkambara aendeleze kutoka hapo.
Na asante sana Karo, na moja kwa moja nianze na michuano ya ligi ya mabingwa ambako mchezo mmoja uliosalia ulichezwa hapo jana kwa manyambizi kutoka nchini Hispania, Villarreal, ambao wamekuwa ni klabu ya mwisho kutinga hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kuwachapa Waitaliano wa Atalanta kwa goli 3-2. Draw ya raundi ya 16 bora itapangwa tarehe 13 ya mwezi huu ambako mechi za mkondo wa kwanza zinatarajiwa kuchezwa kuanzia tarehe 15 na 16 mwezi Februari mwaka 2022. Na mchezo wa ligi kuu ya nchini England kati ya Spurs na Brighton ambao ulikuwa umepangwa kuchezwa Jumapili umeahirishwa kufuatia timu ya Spurs kuwa na visa kadhaa vya wachezaji ambao wamekumbwa na corona pamoja na wafanyakazi wao. Tottenham pia hawakuweza kucheza mchezo wa jana wa Europa League dhidi ya Rennes ya Ufaransa baada ya wachezaji wake wanane na wafanyakazi watano kuwa na maambukizi ya corona. Spurs pia walilazimika kuweza kufunga kituo chao cha mazoezi tangu siku ya Jumatano kutokana na changamoto hiyo. Hata hivyo, bodi ya ligi kuu ya soka nchini England inasema baada ya Spurs kuomba mechi hiyo isogezwe mbele, waliamua kuchukua uamuzi huo kwa kuzingatia kwamba afya ni jambo la mbele zaidi kuliko chochote katika mchezo. Lakini mechi za kombe la Europa League zilipigwa hapo jana na mechi kati ambazo zilikuwa zinatazamwa na watu wengi ulikuwa ni mchezo kati ya Leicester City na Napoli, ambako Napoli aliweza kushinda kwa 3-2 na hivyo Leicester City kuondoshwa kwenye michuano ile ya Europa League. Celtic nao waliondosha Real Betis baada ya kuwachapa kwa goli 3-2. Dinamo Zagreb waliwashinda West Ham kwa goli 1 bila majibu. Sparta Praha wao wakashinda goli 2-0 dhidi ya Brod, wakati Real Sociedad wakiwapiga PSV kwa goli 3 bila majibu. Lewinga wakachapwa na Spartak Moscow kwa goli 1-0, wakati Fenerbahce wakienda sare pia ya goli 1-1. Wahuni wa Galatasaray wakaenda sare na Lazio ya bila kufungana, wakati Marseille wakimshinda Lokomotiv Moscow kwa goli 1-0.
Na sasa ni kujuze matokeo ya mchezo wa mpira wa kikapu kwa michezo ambayo imepigwa asubuhi hii na nyingine ikiwa inaendelea mpaka hivi sasa. Philadelphia 76ers alikuwa anacheza na Utah Jazz na Utah Jazz wameweza kuibuka na ushindi wa vikapu 108 dhidi ya vikapu 96. Memphis Grizzlies na LA Lakers ni mchezo ambao unaendelea hivi sasa. Niseme haya ni ndio ambayo ilikuwa kwenye michezo asubuhi. Kwa heri kwa sasa.